Mchezo mwingine ambao tumeushuhudia pia ambapo umezungumzia kwenye masuala ya magoli ya offside ni mchezo wa Singida Fountain dhidi ya Simba. Simba anashinda bao 2-1.
Yeah.
Miongoni mwa viwanja vigumu sana kwa Simba, nazungumzia CCM Liti.
Mm.
Hajapoteza, lakini nakumbuka hata mchezo wa mara ya mwisho ilikuwa sare 1-1 ambao alikutana na Singida.
Mm.
Bao la Simba lilifungwa na Peter Banda. Katika mchezo wa jana hakuwepo.
Yeah.
Bao la Singida lilifungwa na Deus Kaseke.
Mm.
Deus Kaseke ambaye aliingia kipindi cha pili na akafunga.
Yeah.
Ikawa 1-1 mpaka dakika ya 83 ambapo Moses anaenda anafunga bao la pili.
Yeah.
Na kuna bao ambalo lilifungwa na Singida, ikawa ni offside.
Ile ilikuwa ni clear offside, eh?
Mimi kwa upande wangu pia ni clear offside ambayo mwamuzi yeye pia sometimes lazima tuamini kwamba, yani tuelewe kile ambacho yeye anakuwa anakisema.
Okay.
Sio ndio vizuri?
Okay.
Kwa mfano unajua kusema kwamba bao la Moses lilikuwa offside.
Mm.
Si offside.
Okay.
Kwa nafasi ambayo alikuwa ametoka Moses Phiri.
Mm.
Huwezi kusema lile bao lilikuwa ni
Si ni lile bao ambalo of course mimi sikucheki ile game lakini nimeangalia clip katika mitandao. Ni lile bao ambalo kuna mchezaji alishoot alafu kukaa kuna second ball. Mpira ukarudi lakini ulikuwa bado kwenye box. Ulivyorudi Phil ndo akawa na shoot wakati kuna mchezaji wa Simba amezidi. Si ndio?
yes.
Si ndio hilo, eh?
Ndio hilo.
Ndio hilo. Kwa kuna mchezaji kama inaonekana kwamba mchezaji wa kwanza baada ya goalkeeper alikuwa mchezaji wa Simba, ambapo kikawaida tunajua ikiwa hivyo automatically inakuwa ni offside. Kwa nini ile kuna baadhi ya watu wanatafsiri ni offside, kuna baadhi ya watu wanatafsiri sio offside?
Kwa nafasi ambayo alikuwa ametokea Moses Phiri na kwenda kuhusika kwenye ule mchezo. Yaani ungekuwa ni mchezo wa moja kwa moja ambao umemkuta Moses kwenye ile nafasi, ilikuwa ni clear offside.
Yaani mpira ungetokea nyuma.
Ungetokea nyuma ukaenda ukamkuta pale alipo, ilikuwa ni clear offside.
Yes, ilikuwa ni offside. Lakini kwa kuwa ni second ball,
Ni second ambayo yeye ndo kauwin huo mpira wa pili, tayari imeshaua ile offside, na ule mpira haukumgonga mchezaji wa Simba.
okay. Offside. Okay. Ulikuja direct.
Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo haiwezi kuwa offside. Kwa hiyo tayari pale offside imefanyaje? Imeuliwa.
Imeshakufa. Okay.
Na ndio maana mwamuzi alikuwepo pale pale.
Yeah.
Tatu ambaye anachezesha na mshika kibendera huko pembeni.
Yes.
Walikuwa pale pale.
Yeah.
Kitu kingine ambacho pia nimekiona katika mchezo wa jana, unaweza pia ukaelewa kwenye kikosi ambacho mara nyingi Robertinho anakuwa anaanza nacho.
Mm.
Bado mtu kama Miquissone si yule Miquissone ambaye aliondoka Simba kaenda Al Ahly.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kuna nafasi karibia mbili ambazo anazipoteza yeye na Beno David Kakolanya, mpaka wanaenda wanafanya kuna ile moja alifanya marking wa dada kwenye box, wakawa wanaomba penalty, lakini alikuwa na nafasi ya kufunga yeye mwenyewe Miquissone, mpaka wadada anaenda kuwini ule mpira na wanaanza wanadai iwe ni penalty, kitu ambacho alikuwa na hiyo nafasi.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm. Yeah. Kabisa. Mm. Mm. Okay.
Kitu ambacho mwalimu anakuwa anakifanya, mashabiki huwa wanakuwa na wachezaji wao kichwani ambao wanatamani kuweza kuwaona wakicheza.
Yeah.
Kuna mtu kama Moses Phiri, kwa kile ambacho alikionyesha wakati unaanza msimu jana, alikuwa ni mchezaji mzuri.
Yeah. Yes. Kabisa.
Wanatamani kumuona Jean Baleke akiingia na kucheza, lakini sometimes unafika kwenye mechi ambazo mwalimu hahitaji kucheza na jukwaa.
Mm. Yeah.
Mwalimu anahitaji kupata matokeo. Kwa mfano mtu kama Pape Ousmane Sakho kabla hajaondoka Simba ni mchezaji mzuri, lakini ni mtu ambaye anaweza akakosa goli la wazi akafunga bao gumu sana ambalo wengi hamkutegemea kama ambavyo anaweza akafunga.
Kabisa. Mm. Mm. Gumu sana. Yeah, true, true.
Ndio miongoni mwa vitu pia ambavyo unavishuhudia kwa mtu kama Jean Baleke, mabao magumu sana anaweza kufunga, lakini mabao rahisi anashindwa.
True. Mm. Mm. Yes. Mm.